We are in solidarity with the family of Ong'ondo Were. Vile nilisikia hiyo kitu jana, wala hata sikukula. Sikukula, sikukula. Hata saa hizi nafikiria nitafanya nini. Assassinations zimefanyika hapa Kenya.
Ling'uru kanyo bwana.
Assassinations zimefanyika hapa Kenya. Tukianzia 1964 vile Gama Pinto aliuliwa,
Eh. Junior.
na tena Tom Mboya. Saa hizi Ong'ondo Were.
Umosi wana wa Juna ninaongea.
Nasikia vibaya, mimi nasikia vibaya.
Songa nyuma usimame mahali pamoja. Songa nyuma usimame mahali pamoja.
Saa hizi President William Ruto angekuwa amedeclare state of emergency. Saa hizi kila mtu angekuwa kwa nyumba. Nasema saa hizi watu wangekuwa wamekuwa kwa nyumba. Saa hizi unapata watu wako Labor Day wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanafanya nini? This time round we want to know what killed Ong'ondo Were.
Tell them.
Junior.
We want to know. Na tutachoka. We have to fight for this country.
Yani job.
Sasa Ruto, mimi kama Moshi wana wa Junior nimekupea kesho. Nimekupea kesho, we want to know chenye imeua Ong'ondo Were. Na tena acha niingilie mambo ya Atwoli. You have to fight for the rights of workers. Hiyo ndio kazi yako, sio kukula kula kukula kula kukula kula. Kuna story nilisoma ya ule jamaa anaitwa Tumbo Lisiloshiba. Hakuna tofauti, hakuna tofauti na Atwoli, wako the same. Kumbe hizi vitu nilikuwa nasoma saizi naziona, naona kwa Atwoli saizi iko practical.
Sasa yuko practical.
Ha? Ati anasema Gen Z hawana furaha. Hawana furaha aje? Ha? Hawana furaha aje? Sisi pia tuko na furaha yetu.
Tieki tieki jakom.
Thank you. Thank you very much.
Ni chieng' karieny samoro
Mbunge wa Kasipul. Sijui niongee, sijui nisiongee,
bedo ga.
kwa sababu ni.